Kwanza niwapongeze kwa kuaminiwa na Chama cha Mapinduzi kuipepea bendera yake. Hongereni sana. Lakini pili niwapongeze kwa kuaminiwa na wananchi wa Tanga. Kura zenu zinaonyesha kuwa wananchi wa Tanga wana imani na nyinyi sana mpaka leo mko hapa. Hongereni sana. Niwaombe tu jambo moja, imani waliowapa Wanatanga ni imani kubwa sana. Mna deni kubwa sana. Hawakuwa na hakika sana kwamba mtaenda kuyafanya yale ambayo wanategemea muyafanye, lakini wamewapa kura yenu kwa imani. Tunaomba mwarudishie imani hiyo. Yapo mengi ambayo mtaelezwa hapa, lakini mimi mwenyekiti leo nafungua tu. Kila mmoja na kila mmoja wetu aliyoko mbele hapa kwa miaka 5 ambayo imepita anaelewa maono na dhamira ya mheshimiwa wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, dhamira ya kuwatendea haki wananchi wetu, dhamira ya kupambana na maendeleo, dhamira ya kuwa uwajibikaji, dhamira ya kuisogeza taifa letu mbele. Sisi kama viongozi ambao leo tumechaguliwa na wananchi, hilo ndio ambalo tunapaswa kwenda kulifanya katika maeneo yetu. Sisi tumetegemewa na wananchi kule tukawaletea maendeleo. Sisi tumetegemewa na wananchi tukawatatulie changamoto zao. Sisi tumetegemewa na wananchi tukawaletee amani na utulivu. Na waomba waheshimiwa madiwani, mkawe kipaumbele cha kuleta amani na utulivu katika maeneo yenu. Lakini pia mkawe kipaumbele katika kuwaletea wananchi wetu maendeleo. Wananchi wa Tanga wanahitaji maendeleo makubwa na wana imani na nyinyi. Please, tunawaomba sisi kama viongozi ambao tuko juu, tuko tayari kushirikiana na nyinyi kuwaletea Wanatanga maendeleo. Lakini ya tatu ni kwenda kutatua changamoto zao. Wananchi wana changamoto mbalimbali. Tunaomba mkawe ni sehemu ya kutatua changamoto zao. Isije nyie mkawa sehemu ya maswali baada ya sehemu ya majibu. Tunategemea nyie kama viongozi kule mkawe sehemu ya majibu. Tunao maafisa tarafa katika serikali kila ngazi, kuanzia mtaa, kata, tarafa, tunao watumishi wa serikali wale wamewekwa pale kwa sababu ya kusaidiana na nyinyi. Tunategemea diwani, utapopata shida yoyote uanze na mtendaji wa mtaa, ikishindikana uende na kwa kata, ikishindikana tarafa ambaye yuko pale kwa niaba ya mkuu wa wilaya. Mkishindwa, sisi tupo kwa ajili ya kusaidiana na nyinyi. Tunaomba sana sana, Wanatanga wanategemea nyie mkawaletee maendeleo. Tuna shida hapa ya kuwa na wananchi hamasa, hawana hamasa ya maendeleo. Tukiita leo tukaende kuchimba msingi wa madarasa, wananchi wajitokeze. Sasa tunaamini leo baada ya baraza hili tukienda kupitisha kuchimba msingi, nyie mtawaita wananchi wenu kama walivyoamini kwenye kura, basi naamini watawaamini kwenda kufanya maendeleo. Mkawahamasishe Wanatanga wajitokeze kwenye kufanya maendeleo, mkawahamasishe Wanatanga katika kulipa kodi. Tunajua bila kodi bado hatuendi, bila kodi hatutajenga barabara, bila kodi hatutajenga vituo vya afya, bila kodi hamna mshahara mtu yote atakayepata mshahara. Tuendeni tukashirikiane na watumishi wa halmashauri tukazikusanye kodi, tukazikusanye na tuzilinde.